Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Leo tunaenda kuchambua mashairi ya Malenga Wapya. Nafikiri kama ni mwanafunzi wa kidato cha tatu au kidato cha nne, hivi ni vitabu ambavyo lazima uvijue. Kwa upande wa ushairi lazima ujue Wasakatonge, lazima ujue Malenga Wapya pamoja na mashairi ya Chekacheka. Na ukishajua hii, maana yake utakuwa na uwezo wa kujibu mtihani. Sasa leo mimi nahitaji tujadili kwa pamoja ili shairi la Malenga Wapya. Yaani nataka tulichambue tujue ni kitu gani kimo. Lakini tutakuja kuona riwaya ambazo lazima ujue Takadini, ujue Wasakatonge, Watoto wa Mama Ntilie pamoja na Joka la Mdimu. Lakini pia upande wa tamthilia lazima ujue Orodha, Ngoswe, Penzi Kitovu cha Uzembe pamoja na Kilio Chetu. So leo mimi nataka tuangalie hili shairi la Malenga Wapya. Nafikiri huu ni mtihani wa mwaka 2021 ambao unakuwa umekuguide kwamba lazima uchague ushiriki. Kwa mfano ukiangalia swali hili la mashairi utaona hapa linakutaka, ilikuwa ni swali la 10. Swali la 10 nakwambia chagua mashairi matatu kwa kila diwani kutoka katika diwani mbili ulizosoma, kisha onesha jinsi washairi walivyo walimu bora wa jamii ya leo. Kwa sasa moja ya mashairi ambayo moja ya mashairi, shairi moja tunaenda kutazama ni ushairi wa Malenga Wapya. So kabla ya hapo lazima tujue mwanafunzi unatakiwa ujibu vipi mtihani au maswali ya ushairi, ili tutakapoenda kuchambua tuwe tunajua tunachambua vitu gani, vitu gani tuzingatie. Yaani ukishajua ni unatakiwa ujibuje swali la ushairi, itakuwa rahisi kwako kujua kwamba ni kitu gani unatakiwa ufanye na ni kitu gani ambacho unatakiwa ukiache. Wakati unasoma ushairi ujue ni vitu gani vya kuzingatia. Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukizingatie unapojibu maswali ya ushairi ni kama ifuatavyo. Ngoja nafungua hapa nikuoneshe vitu vya kuzingatia unapokuwa unajibu swali la ushairi. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa vitu ambavyo unatakiwa uzingatie unapojibu swali la ushairi, vitu ambavyo unatakiwa uvijue ni kwamba ni lazima ujue introduction yako inatakiwa iweje. Hilo swali la 10 ambalo tumeliona pale, nafikiri unaweza kuona huyu mwanafunzi alivyolijibu. Huyu ndiye alijibu sahihi kabisa. Cha kwanza lazima ujue kuandaa introduction ya swali lako, lakini cha pili ujue namna lazima ushike vipande vya mashairi. Yaani vipande vya mashairi ni mojawapo. Ukishindwa sana basi shika vichwa vya mashairi, lakini unatakiwa ushike japo vipande baadhi vya mashairi, yani beti fulani, mistari kadhaa katika ushairi. Nafikiri unaweza kumuona huyu mwanafunzi jinsi alivyokuwa anajibu. Unaweza kuona hivi ni vipande baadhi vya mashairi. Kwa hiyo hilo ndo jambo la muhimu sana ambalo nakushauri ulifanye. Usije ukafanya kama huyu mwanafunzi ambaye yeye alijibu tu holela holela. So baada ya kusema haya, nataka tujump sasa tuangalie shairi la Malenga Wapya. Kitu cha kuzingatia ni kwamba hivi vitu ni lazima uvielewe na lazima uviweke katika ufahamu. Sasa tunaanza kujifunza hapa kwamba sehemu ya kwanza, uhakiki wa ushairi wa ushairi au ushairi, tunasema uhakiki wa ushairi, ambapo ni kitabu cha Malenga Wapya. Waandishi ni Taasisi ya Kiswahili na Lugha za Kigeni Zanzibar, au kwa lugha nyingine tunasema ni TAKIRUKI, mwaka 1992. Sasa Malenga Wapya ni shairi linahusu nini? Utangulizi unasema kwamba Malenga Wapya ni kitabu kinachozungumzia masuala mbalimbali ya kijamii, sawa, kama vile ukombozi wa mwanamke, umuhimu wa kilimo, umuhimu wa kuondoa matatizo katika jamii, umuhimu wa kutenda matendo mema, matumizi mazuri ya pesa pamoja na athari za ukoloni mamboleo. Kwa utakaposikia neno Malenga Wapya kama ushairi, kumbuka inazungumzia mambo au matatizo ambayo yapo katika jamii zetu. Sawa? Sasa lazima hayo yajue. Sasa kumbuka katika fasihi kuna fani na maudhui, ambapo fani tunasema ni maudhui ni ndo tunataka tuanze nayo katika hivyo vipengele viwili, ambapo anakwambia hapa katika maudhui ndo utakuta kuna dhamira, kuna migogoro, kuna nini. Sasa kwenye ushairi tunaenda kuangalia maudhui ya shairi hili, sawa, au ya kitabu hiki cha Malenga Wapya. Nakwambia Malenga Wapya ni diwani inayojadili, sawa, ni diwani inayojadili dhamira mbalimbali. Baadhi ya dhamira hizo ni kama zifuatazo: Kwa kitu cha kwanza, kama una peni na karatasi, andika dhamira au lengo la kwanza la kitabu hiki ni kutaka kujadili kuhusu umuhimu wa kuinua uchumi wa nchi. Sawa? Kwa hiyo moja ya issue ambayo kubwa imelengwa na Malenga Wapya ni kutaka kuzungumzia umuhimu wa kuinua uchumi wa nchi. Nakwambia hivi, dhamira hii imejadiliwa sana na waandishi wa diwani hii. Kujenga uchumi imara na kujenga taifa lenye uwezo wa kujitegemea ndio ilikuwa kusudi lao. Kwa mfano, katika shairi la Adui, kitu cha kwanza unapojibu swali la ushairi unatakiwa ujue jina la shairi. Umeona kwamba utasema sababu ya kwanza ni umuhimu wa kiuchumi, utaelezea kama alivyoeleza hivi, lakini katika shairi la Adui wanasemaje? Akwambia katika shairi la Adui wasanii wanaonesha umuhimu wa kilimo ili kuondokana na adui njaa. Na amekoti hapa baadhi ya beti. Kwa mfano kuna ubeti wa 4 na wa 5 ambapo anasema kwamba tumelima jama tulime jama tulime, tushinde adui njaa. Hapa kwetu hatuame, kwingine kutokomea, wala sisi tusikome chakula kujilimia. Umeona? Kwa hiyo unapojibu ukisema tu neno kwamba umuhimu wa kuinua uchumi wa nchi, basi hakikisha una quote hiyo mistari au na usisahau kutaja jina la shairi. Lakini anaendelea kukoti baadhi ya vipengele ambavyo viko hapa, sawa, katika beti hizi mbili anaendelea kusisitiza hilo, sitaki nikae sana hapo, lakini na hiyo ndo dhamira ya kwanza, umuhimu wa kuinua uchumi wa nchi. Lakini dhamira ya pili au lengo la pili la ushairi huu ni kwamba anataka kuzungumzia umuhimu wa kilimo. Leo, yani dhamira nyingine ya shairi ni kuzungumzia kuwaasa jamii wajikite katika kilimo kwa sababu kilimo kina matokeo. Sawa, anakuambia katika diwani hii ambayo shairi kwa lugha nyingine inaitwa diwani, mwandishi amesisitiza juu ya mkazo katika kilimo ambacho ni uti wa mgongo wa taifa letu. Amenukuu tena ile shairi katika shairi la Adui ambapo wasanii wanasisitiza umuhimu wa watu wote kujihusisha na kilimo ili kuondokana na adui njaa. Vile vile anasisitiza kilimo ili tuweze kujitegemea sisi wenyewe kwenye chakula. Waandishi wanaona kuwa watu wote wakijihusisha na kilimo tutajiwekea akiba yetu wenyewe na hatutategemea tena misaada ya chakula kutoka nje. Kwa mfano katika shairi la pia, ukiachana na ile shairi la kwanza la Adui, kuna shairi la pili ambalo linaitwa Mkulima. Na hilo linazungumzia swala la umuhimu wa kilimo. Nakwambia wasanii wanaonesha jinsi mkulima ilivyo, anasema inaonyesha jinsi mkulima alivyo mtu duni ukilinganisha na watu wengine. Right? Hilo ni moja. Anakuambia, anasisitiza kwamba anasema kwamba mkulima ambaye anajihusisha na kilimo ili kulisha watu wote nchini na kuinua pato la taifa apewi thamani yoyote na watu wanaohusika. Kwa hiyo analikoti hilo shairi la wakulima ambapo anachukua kipengele kidogo hapo ambapo anasema wasanii wanaonyesha kuwa mkulima hawapati huduma, wakazi wa mjini wanafanya kazi na viongozi lakini hawathaminiwi hata kidogo. Sawa, amekoti hiyo ubeti wa 5. Sasa hapo ni shairi la ukulima na unaweza ukaona zaidi zaidi. Kwa hiyo hapo nazungumzia umuhimu wa kilimo. Lakini ishu nyingine au dhamira nyingine ni ukombozi wa mwanamke. Na hapa anasema kwamba katika ukombozi wa mwanamke namba 3, anasema ukombozi wa mwanamke ni jambo la msingi katika jamii. Ukombozi wa mwanamke ni sawa na kuikomboa jamii nzima ukimkomboa mwanamke. Hivyo waandishi wanaonesha umuhimu wa ukombozi wa mwanamke kupitia katika shairi la Funge, shairi la 10 ambalo linaitwa Funge, lakini kuna shairi la Ina Inapapatuka. Hili ni shairi la 35 katika hicho kitabu. Inaitwa Ina Inapapatuka. Kwa hiyo unapozungumzia ukombozi wa mwanamke katika kitabu cha Malenga Wapya, kumbuka unazungumzia shairi la Funge ambalo linasema kwamba wasanii wameonyesha umuhimu wa ukombozi wa mwanamke ili aweze kuondokana na minyororo aliyofungwa na kufutikwa ndani kama pambo. Sawa? Ambapo ananukuu hapo shairi la 7, lakini kwenye Hina Inapapatuka inaonyesha jinsi mwanamke alivyogandamizwa na mwanaume hapo zamani. Kwa hiyo inazungumzia hivyo. Kwa hiyo hii ndo mashairi mawili ambayo yanazungumzia ukombozi wa mwanamke. Lakini pia kuna yes, kwa upande wa mwanamke itakuwa imeishia hapo, lakini kuna swala hili la ukombozi ambao ni zima ya 4 ambayo nakwambia katika diwani hii mwandishi amejadili ukombozi wa kisiasa. Unapozungumzia ukombozi, amejadili ukombozi wa kisiasa, ukombozi wa kiuchumi, kiutamaduni na kifikira.
Ambapo hilo swala la ukombozi limejadiliwa katika shairi la 12, nalikumbuka sana hili. Anasema samaki mtungoni. Lakini kuna pia shairi la 37 pia linaitwa samaki sokomoko baharini. Haya ndio mashairi mawili ambayo yamejadili na kifungo. Kuna na shairi la kifungo ambalo na ina inapapatuka. Kwa hiyo kuna ukizungumzia swala la ukombozi katika Malenga Wapya, kuna samaki mtungoni, kuna sokomoko baharini, kuna kifungo, lakini kuna ina inapapatuka. Haya yote yamejadili swala la ukombozi, ambapo anakuambia waandishi wanaonesha harakati za watu wa koloni, za watu wa tabaka la chini, za kuondokana na utumwa na kutawaliwa na kugandamizwa na wakoloni, ambapo anasema samaki anaashiria watu wa tabaka la chini wanaonyonywa na kugandamizwa na wakoloni, na tabaka la tawala ni la mvuvi. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukaona kwa jinsi gani ambavyo ukombozi umejadiliwa katika hayo maeneo manne au hayo mashairi manne. Kwa hiyo ukipata hicho kitabu unaweza ukaangalia samaki mtungoni, lakini sokomoko baharini, lakini kifungo pamoja na ina inapapatuka. Kama umeshindwa kukariri vibeti, zingatia kukariri hayo majina ya mabeti, yani ya mashairi yenyewe. Samaki mtungoni unaelezea ni jinsi gani samaki mtungoni anafanya kazi. Lakini ishu nyingine au tuseme ni dhamira nyingine ambayo imejadiliwa ni swala la matabaka. Hii nayo ni dhamira imejadiliwa katika kitabu cha, ni lengo la kitabu cha Malenga Wapya au diwani ya Malenga Wapya, ambayo anakuambia katika diwani hii waandishi wamejadili vile vile juu ya swala la matabaka katika jamii. Imejadiliwa katika shairi gani? Katika shairi la 12 la Samaki Mtungoni. Inaonyesha matabaka ya aina mbili. Kuna tabaka la chini yani samaki, lakini kuna tabaka la juu au tabaka tawala ambao ni mvuvi. Tabaka tawala linanyonya na kuligandamiza tabaka tawaliwa la chini. Alafu narejea kwenye jamii kwamba hata sasa au katika jamii pia kuna matabaka aina mbili, kuna wenye nacho na wasio nacho. Lakini pia ukiachana na swala la samaki mtungoni, kuna shairi la punda ambao ni shairi la 14 ambao mwandishi anaonesha jinsi tabaka la chini linavyogandamizwa na kulinganishwa na punda. Lakini katika matabaka pia kuna shairi la 17 pia linazungumzia nini wanangu. Waandishi wanaonesha hali ya maisha yaliyo magumu kwa tabaka hili la chini. Tabaka hili halina kitu. Hali yao ya maisha ni mbaya sana ukilinganisha na tabaka la juu. Vile vile kuna tabaka la pili linaitwa mkulima, inaonyesha mkulima pia. Kwa hiyo haya ndio mashairi yanayojadili kuhusiana na matabaka katika jamii. Kwa hiyo ukishaya koti namna hii lazima urejee kwenye jamii useme jamii pia inapitia mazingira gani. Lakini pia kuna uongozi mbaya kama dhamira ya 6, unaweza kuona hapo namba 6, ambapo anakuambia katika diwani hii waandishi wamejadili vile vile swala la uongozi. Katika kujadili dhamira hii waandishi wameonyesha kuwa uongozi uliopo ni mbaya. Katika shairi la Puuzo namba 5, shairi la 5 linasema wasanii wanaonesha jinsi viongozi wasivyotoa huduma zinazotakiwa maofisini mwao, badala yake husumbua watu wanaotaka huduma hizo. Waandishi wanasema, anajaribu kukoti kwamba unapokuwa na shida wao wanakupuuza, wanajitia kidada na kuifanya ajiza, wajifanya hawajali. Kwa hiyo unaweza ukaona wanaonyesha tabia za maofisini. Kwa hiyo unaweza ukalifaa kwamba uongozi mbaya hata kwenye jamii zetu sasa hivi, ukienda maofisini huduma ni hafifu kwa sababu ya sababu kama hizo. Lakini kuna ukiachana na hilo puuzo, kuna shairi pia la bahari namba ni beti la 4 pia lenyewe inazungumzia uongozi mbaya ambao anakuambia wasanii wanaonesha jinsi viongozi wanavyo wadharau, wanavyowadhulumu haki zao watu wa tabaka la chini. Lakini pia kuna shairi la mpaka lini la 31 pamoja na shairi la payuka. Haya yote yanaongelea swala la uongozi mbaya. Kwa hiyo kama una peni na karatasi au una daftari unaweza ukanoti haya mashairi pia ukaja ukayapitia ili ukajaribu kuyasoma na kukoti. Hii inakurahisishia wewe kuokoa muda. Lakini dhamira nyingine inazungumzia umuhimu wa kuondoa matatizo katika jamii. Pia inaonesha shairi inazungumzia swala la umuhimu wa kuondoa matatizo katika jamii, ambapo anakuambia matatizo ya jamii ni mengi mno, hasa baada ya kupata uhuru wa bendera. Hivyo ni vyema kushughulikiwa, ni vyema yashughulikiwe ili kuepusha migongano ya majungu na majungu ambayo yanaweza kujitokeza na kuchukua sehemu kubwa ya wakati wetu azima, wakati wetu azimu wa kujenga nchi. Mfano swala la umuhimu wa kuondoa matatizo anazungumzia shairi la 19 ambayo inaitwa Tunzo. Na ubeti wa pili, na hapa anaelezea matatizo mbalimbali sasa ni katika hilo shairi la Tunzo. Lakini pia kuna shairi la Sokomoko Baharini. Haya ni mashairi mawili ambayo yamejadili kuhusu umuhimu wa kuondoa matatizo katika jamii. Lakini kuna dhamira nyingine inazungumza athari za ukoloni mamboleo. Tunaposema ukoloni mamboleo ni ukoloni ule wa sasa ambao tunatawaliwa bila sisi wenyewe kujua. Anasema ukoloni mamboleo ni ile hali ya nchi moja kuitawala nchi nyingine kiuchumi. Katika diwani hii wasanii wameonyesha jinsi ukoloni mamboleo unavyoathiri uchumi wa nchi masikini. Hili swala la ukoloni mamboleo limejadiliwa katika diwani hii kupitia ubeti wa 22, nani shairi la 22 linaitwa Nipatieni Dawa. Anakuambia waandishi wameonyesha jinsi ukoloni ulivyoondoka nchini, lakini ukoloni huo ukaja kwa umbo lingine la ukoloni mamboleo. Kwa kuja kwa ukoloni mamboleo kuliendeleza zile taratibu zilizokuwa zinaendeshwa na wakoloni wenyewe na za kunyonya uchumi wa nchi maskini. Kwa hiyo unaweza ukareflect na jamii yetu ya sasa kwamba ukiangalia manchi makubwa ya nje yanaleta vitu huku Afrika, yanafanya mambo gani ambayo kimsingi uchumi ni kama bado sisi tuko chini yao. Kuna vitu ambavyo sisi hatuwezi kujiendesha wenyewe, sawa? Masuala ya kisayansi na teknolojia nini tunategemea kwao, na wenyewe wanakuja wakiwa na kodi ambazo wanaweza kabeba vitu vyetu kwenda kule, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni bado tumetawaliwa, ambayo sisi tunaona tuko huru. Kwa hiyo unaitwa ni ukoloni mamboleo. Hii limejadiliwa katika ile shairi la 22. Lakini sambamba na hilo tunaweza tukaona pia kuna swala zima la dhamira nyingine inayojadiliwa kwa kina ni hili swala la umuhimu, tunaita umuhimu wa kutenda matendo mema, maadili kwa lugha nyingine. Pia hili imejadiliwa kwamba katika kitendo cha matendo mema, kutenda matendo mema katika jamii ni jambo la muhimu sana, kwa sababu watu wote wakitenda mema katika jamii, jamii itaishi kwa amani na utulivu. Sasa imejadiliwa kuhusu matendo mema katika shairi la 7 linalosema siharakishe maisha. Hiyo ni moja. Lakini pia katika shairi la 24 maisha ni kama njia, imejadili swala la kutenda matendo mema. Lakini pia shairi la 25 linaitwa Ulimi, pia na yenyewe limezungumzia swala la maadili au kutenda matendo mema, pamoja na shairi la 28 Hisani Ulipwa. Lakini tukiachana hiyo, tunakuja kukutana pia kuna shairi la mapenzi, yani dhamira nyingine ni swala la mapenzi na ndoa, ambapo waandishi wamejadili pia swala la mapenzi na ndoa, kwamba mapenzi na ndoa ni kitu cha muhimu sana katika jamii yoyote ile. Katika shairi la Utanikumbuka imejadili, inaonyesha mapenzi ya udanganyifu kati ya mwanaume na mwanamke, na mapenzi yanayojali pesa, mapenzi ya kudanganya kama maisha yalivyo kwa sasa. Lakini katika shairi la Ua ni shairi la peji ya 13 ambapo ni shairi la 13 ambao wanasema wasanii wanaonesha umuhimu wa ndoa katika jamii. Sawa. Katika shairi hili wasanii wanaonesha kuwa mtu akifikia umri wa kuoa au kuolewa lazima afanye hivyo. Kwa hiyo kama umeshafikisha umri wa kuoa au kuolewa na hujaoa, basi hili shairi linakutaka. Lakini pia kuna shairi la 21 nipate wapi mwingine, lakini kuna shairi la Kunge, shairi la 16, vile vile kuna shairi la kwanza kwa nini, pamoja na shairi la 9 kitendawili. Haya yote yanajadili mapenzi pamoja na ndoa. Kwa hiyo swali likija linalozungumzia swala la mapenzi pamoja na ndoa, basi ili shairi ndo mashairi yatakuwa mstari wa mbele kuzungumzia hilo swala. Lakini tuna dhamira nyingine inaitwa umuhimu wa kutumia pesa vizuri. Nafikiri sasa hivi kumekuwa na changamoto ya watu kuwa na matumizi mabaya, kuonga na nini. Sasa hii inatuasa kwamba lazima tuwe na discipline katika upande wa pesa, ambapo anasema matumizi mabaya ya fedha ni kijiti, ni kujitia kwenye umaskini na mali bila daftari upotea bila kujua. Katika diwani hii waandishi wanaonesha au wanasisitiza juu ya matumizi mazuri ya pesa, matumizi mazuri ya pesa zao. Katika shairi la Israfu ni shairi la 11, wasanii wanaonyesha jinsi juu ya matumizi mabaya ya fedha tunazozipata. Lakini pia ukiacha hiyo, tunakutana na Na of course ndio hilo shairi pekee ambalo limejadili swala la matumizi ya fedha. Sambamba na hilo tunalo dhamira nyingine ambayo ni ya mwisho kabisa 12, tunaitemu kwamba athari za sukari mwilini. Pia wamesisitiza swala la sukari mwilini, watu wakiwa wanatumia sukari sana, madhara yake yakoje, ambapo hili limejadiliwa katika shairi la 34 laitwa Sukari, lakini yeah, something like. Sasa kuna ujumbe pia, kuna ujumbe ambao waga unatolewa. Tukishasikia dhamira lazima kuna ujumbe mbalimbali ambao tunazipata. Ujumbe ni kwamba kuna ujumbe mbalimbali, nafikiri naweza nikazizoom hapa, sitaji nizisome zote, lakini unaweza ukaona kwamba kuna kuinua uchumi wa nchi, jambo muhimu sana, lakini kilimo ni uti wa mgongo kwa uchumi wetu, ukombozi wa mwanamke ni muhimu sana, lakini kuna ujumbe mwingine kwamba ni muhimu kuondoa matatizo mbalimbali yanayoikabili jamii. Ni vizuri kutendeana mema katika jamii, kwani kufanya hivyo tutajenga jamii yenye haki na usawa. Vile vile ni vizuri kuwa na matumizi mazuri ya fedha. Yaani zile dhamira unaweza ukazichange zikawa ujumbe. Falsafa, msimamo na vitu vingine hivi, muundo, mtindo, matumizi ya lugha unaweza ukavisoma pia ukapita navyo, lakini mimi sijataka nivizungumzie sana kwa sababu maswali mengi ambayo ya ushairi waga mara nyingi yanabezi sana kwenye hivyo vipengele. Lakini kipengele muhimu kabisa cha kuzingatia ni kipengele cha tamathali za semi. Tukisema tamathali za semi tunazungumzia masuala ya tashbia, tasihis, tashis, tunazungumzia masuala ya yes, zipo nyingi lakini hapa zilizojitokeza ni tasihishi, tanakali sauti, takriri na vitu vingine. Kwa mfano tunaposema tashbia, ubaguzi umeanza kama, yani ukisikia neno limetumika kama, akwambia upepo umevuma kama gari, neno kama linamaanisha tasihishi. Kwa hiyo anakuta hapa ametoa vipengele vinavyozungumza. Kwa mfano anasema ubaguzi umezama kama nguo, shairi la 19 ubeti wa 4. Hivi ni vitu vya kuzingatia. Inaweza ikaja swali na kuuliza kwamba kwa kutumia tamathali za semi, kwa kutumia diwani mbili ulizosoma, jadili matumizi ya tamathali za semi. Kwa hiyo lazima uquote hivi vitu. Maisha ni kama njia, ukurasa wa 24, sijui beti gani. Yametolewa na pia anasema kwa mfano yametolewa na kombe mithili ya ngoma. Kama utakuwa na shida katika vipengele vya tamathali za semi, utaniambia ni vijadili au tuvisome. Pia kuna tashibia na nyingine nyingi ambazo ziko hapa. Mbinu nyingine za kisanaa zilizotumika, lakini ujenzi wa taswira na vitu kama hivyo. I think hii ndio short note ya uchambuzi wa kitabu hiki cha Malenga Wapya. Nimetumia dakika kadhaa kama 20 hivi za kukijadili kitabu hiki cha Malenga Wapya kwa haraka haraka. Sasa unaweza ukatumia hiyo guideline ambazo nimekupa zikakuongoza wewe kuweza kulikabili swali la Malenga Wapya au swali la jamii kama hii. So nilikwambia kwamba tulikuwa tunajaribu kutazama especially maswali kwamba ni unatakiwa ujibuje swali kama hili ambapo linakuwa limekuja la diwani kama hili ambalo tumeliona hapo kwamba unatakiwa ujibu namna gani. Kujibu ndo kama hivyo nilivyoonyesha kwamba lazima utaje dhamira, kwa mfano matumizi ya pesa. Lakini ukishasema matumizi ya pesa unatakiwa ujue ni shairi gani linasema. Kwa mfano utasema labda adui. Ukishasema adui, je, ukishasema adui umekoti, unajua ni vifungu gani vinasema kuhusiana na hilo adui linasemaje? Kwa mfano huyu ni mwanafunzi ambaye alijibu swali la mwaka jana 2021. 2021 ni mwaka huu, yes. Ilikuwa ni swali la 10. Kama utaangalia mtihani wa Kiswahili 2021 utaona hapo swali linaulizaje. Swali liliuliza swali liliulizaje? Sioni hapa, lakini kuna namna swali liliuliza. Liliuliza watahiniwa au waliweza kuonesha jinsi washairi walivyo walimu bora wa jamii. Swali lilitaka kuonesha ualimu bora wa jamii. Je, jamii inatoa, yani kwa mfano hiki kitabu cha Walenga Wapya, Malenga Wapya kinatoa elimu gani? Yani washairi ni walimu bora wa jamii, yani washairi wanaelimisha jamii katika mambo yapi? Kwa hiyo utaonesha ni mambo gani ambayo jamii imeelimika kutokana na hayo mashairi. Kwa hiyo kwa mfano anakwambia cha kwanza alielezea maana ya washairi. Kwa hiyo akadefine washairi, alisema hapa kwamba washairi ni watu bora katika jamii ya leo, katika kukemea na kuelimisha jamii juu ya mambo mbalimbali. Kwa kutumia, kamaliza kudefine, anasema kwa kutumia diwani mbili ya Wasakatonge ambayo ameisoma na pia tutakuja tuijadili, iliyoandikwa, unasema imeandikwa na nani, na Malenga Wapya ambayo nimetoka kuisoma hapo iliyoandikwa na Takiruki. Sawa, nitaelezea jinsi washairi walivyo walimu wa jamii zao. Ameanza na Wasakatonge akafafanua pale, akafafanua, akafafanua. Baada ya hapo ilichotwa tu kipande nafikiri ambacho yes, akaja hapo kwa kutumia diwani ya Walenga Wapya pia anaonesha, akasema kwanza amejifunza jinsi juu ya madhara ya sukari. Umeona, amesema juu ya madhara ya sukari katika shairi la sukari, ambao unasema kwamba shairi linasema, akakote vipande vya shairi. Kwa hiyo jamii inapaswa kuwa na matumizi mazuri ya sukari. Umeona kwamba hiyo ni elimu. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unatakiwa mwanafunzi kujua au kujibu swali la ushairi. Kama umeshindwa sana kukoti, basi jua shairi ni lipi linasema. Kama umeshindwa kukoti hivi vipande vinavyohusiana na swala la shairi na shairi husika. Nafikiri utakuwa umenielewa na umejifunza kitu katika upande huo. Na kitu pekee ambacho nikusisitize ni kwamba kama hujasubscribe basi ni kuomba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tutakapoendelea kuupload vitu kama hivi uwe ni mtu wa kwanza na wewe kuvipata. Right? Na ili swali ambalo nilikuwa nalisoma pale ni hili hapa, swali la 10, mtihani wa mwaka 2021. Kiswahili 2021, swali la 10 kabisa ambalo lilikuwa ni la ushairi, inasema hivi: chagua mashairi matatu katika kila diwani, sawa, kutoka katika diwani mbili ulizosoma, kisha onesha jinsi washairi walivyo walimu bora wa jamii ya leo. Kwa hiyo moja ya diwani uliosoma leo ni ya Malenga Wapya. Sasa unaweza ukachagua mashairi matatu yakionesha kama nakemea sukari, kama unafundisha sijui vitu gani viko namna hiyo. Nafikiri utakuwa umenote kitu. Kitu pekee ambacho nakusisitiza ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment, lakini pia acha swali lako hapo chini. Swali lolote wanafunzi wa Kiswahili au wanafunzi wa level hata advance, nikishindwa mimi nitatafuta watu tutasaidia nao kuweza kupata maana halisi ya hilo ambalo tumejifunza. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.